Mimi ni Abasi yule yule, ni Abasi yule yule ambaye mmenizoea, tuko pamoja, tufurahike. Lakini nikwambieni jambo, hapo tuko katika kazi ya kumtumikia Allah, tuko katika kazi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwanza azitengeneze nafsi zetu katika ikhlas, tuwe wacha Mungu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kufanya kazi hizi, na tuwe tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu, sio kumtumikia basi kwanza. Ikisha tuheshimu mamlaka, ni serikali tunapofanya kazi hizi. Kiongozi wote wa kata, imamu, hapaswi kwenda kinyume na mamlaka, hapaswi kabisa, hapaswi kabisa. Tushirikiane ipasavyo na serikali kulinda amani ya nchi. Kama nilivyosema, nchi hii na mji huu wa Dar es Salaam ukitulia, utatulia nchi nzima ya Tanzania. Pawe baridi, serikali iweze kufanya kazi zake. Lakini niseme kwamba msije mkajisahau kwamba nafasi mlizowekwa mmewekwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, chini ya kiongozi wetu Dr. Sheikh Al-Mufti Abu Bakar bin Zubair bin Ali, ndio aliokuwekeni katika nafasi hizi. Kwa hiyo yalitokea mazoea. Mimi nasema sema sana kidogo, ili akishafika mufti na nini liwe tena kuzungumza dakika mbili tu kumkaribisha na nini. Palizoeleka, nafikiri ni kuzoeleka, panapokuwa na shughuli hapa makao makuu zamani, sijui sasa hivi, moja kwa moja viongozi wa kata, wa wilaya, hiyo ni shughuli yenu jamani, sijui naeleweka. Viongozi wa jumuiya zote, panapotokea mfumo umeshabadilika, na kila shughuli ya baraza kuu inayofanyika, mimi kama mtumishi wenu naiandikia ripoti kwamba pamefanyika shughuli hii, pamefanyika shughuli hii, utendaji umekwenda hivi, na mashekhe wamefanya hiki, na kata wilaya fulani haijahudhuria kwa wingi, haijatoa ushirikiano. Ripoti yangu lazima isimame kwenye ukweli, yani inyooke. Kwa hiyo nizungumze kwa heshima na taadhima. Heshimuni sana, I repeat again, heshimuni sana, I repeat again, heshimuni sana taarifa ya Baraza Kuu la Waislamu mnapoisikia, msipuuze, msipuuze kabisa viongozi wa kata. Hivyo hivyo tutaenda kwa idha fuqida almali'u falqabi'u mali'u. Na hivi vijinauli nauli hivi nitajitahidi mimi ala kulli hali niviweke sawa. Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mbona hamjamsalia Mtume? Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Mwenga kapenda mambo ya nauli.
Naam.
Inshallah, binadamu unapokuwa wenzako wamekwambia tangulia mbele, waangalia hali za watu wako nyuma. Hata ile maana istawu lis-sala, unaona, na sote tusaidiane katika kulitumikia baraza. Kwa hiyo nimerudia kama mara tatu kukutahadharisheni, kukutadabahi na kukukumbusheni kwamba linapokuja tangazo au taarifa yoyote ya Baraza Kuu la BAKWATA Tanzania, kuna shughuli hapa makao makuu, msipuuze, kwa sababu hivi sasa mfumo umebadilika. Mfumo umebadilika, tunaanza kufuatilia. Bora tuseme, tusiposema itakuwa si vizuri. Kwa ripoti hasa ya utendaji wa kazi kuanzia kata, wilaya mpaka mkoa, kila kazi inaandikiwa ripoti, ikiwemo na mahudhurio ya tamko la Baraza Kuu. Haiwezekani thumma haiwezekani Watoke mashekhe kutoka mikoani wahudhurie katika shughuli hapa makao makuu BAKWATA, ikisha mashekhe wa kata wa Dar es Salaam wasije, moja kwa moja ni kosa. Kweli si kweli jamani? Alhaqu ya'lu, msipindishe maneno. Yani kuwe kuna shughuli ya baraza kuu hapa makao makuu, halafu wanatoka mashekhe wa wilaya wa mikoa mingine wanakuja, mashekhe wa mikoa mingine wanakuja kwa gharama zaidi ya 300,000, alafu mashekhe wa kata tu wa hapa hapa Dar es Salaam mnashindwa kuitikia wito wa Mheshimiwa Mufti na baraza kuu. Hilo msifanye kwa sababu linaniumiza. Si nimesema tuleane au mnasemaje jamani? Basi hilo linaniumiza kwa sababu lazima niliandikie ripoti kwamba wilaya fulani na shekhe wa wilaya katika shughuli ya baraza kuu iliyofanyika wamekuja mashekhe wa kata 7 tu. Wanatoka mashekhe kutoka mikoani wanakuja. Sasa jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hiyo hii slogan ya Mheshimiwa Mufti ambayo mimi naamini kabisa Mwenyezi Mungu alimletea ilhamu usingizini akampa hii slogan, sio ya kawaida. Hivi sasa inatumika mpaka katika vyombo mbalimbali vya kiserikali. Nilikuwa naye Mheshimiwa Mufti kule Ikulu, tukaona wanatumia hilo kabisa. Alhamdulillah, kuna baadhi ya taasisi kubwa wamempa sifa kubwa sana Mheshimiwa Mufti kwa slogan hii. Kwa hiyo mimi nilikuwa na kutahadharisheni na kuombeni na kubembelezeni sana, niko chini ya miguu yenu. Mimi ni mtumwa wenu na si bwana wenu katika mkoa huu wa Dar es Salaam, katika kusimamia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Milango yangu iko wazi mimi ya kuniona, wala sina ubwana huo kabisa kabisa, wala msijiwekee hivyo. Tushauriane, tuyapange, tuyatende insha Allah, lakini kwa nidhamu ya uchamungu, kwa nidhamu ya uchamungu. Pia kulikuwa kuna jambo hapa limekuja sasa hivi nitaka kulisahau, inaniuma sana na inanikerehesha sana, na pia mnamuudhi Mwenyezi Mungu na Mtume kumuona kiongozi wa dini haswali. Inaniuma sana, inaniuma sana. Hata watu na viongozi naofuatana nao niambia, mimi mlango wangu kwanza sala, nataka tujikinge, tujitengeneze kwenye uchamungu. Inakuwaje shekhe wa kata alafu uswali? Unamuamrisha nani wewe mema mpaka mtu akuelewe wewe mwenyewe huswali? Kwa hiyo jamani, katika mambo yote yanayofanyika, lakini tuwe wacha Mungu wa kikweli, tusimamishe ibada za Mwenyezi Mungu vile vile kama ni mashehe wa kata, ili sisi iwe ndio dira kwa wengine. Kwa hiyo na viongozi wengine wote wa jumuiya, tabia zenu ziwe tabia za Kiislamu, mwenendo wenu uwe mwenendo wa Kiislamu, uwe ni mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amwambie nini Mtume? Wa innaka la'ala khuluqin adhim, la'ala tufidu al-isti'la, la'ala khuluqin adhim, uko katika tabia njema juu katika sifa zote za Mtume Muhammad ni mtu kujitengeneza katika tabia njema, na moja wapo tujikinge katika ibada. Ni usia na kuhusieni viongozi wa dini, muwe mfano katika ucha Mungu, muwe mfano katika ibada. Hata mtu kama ulikuwa na vurugu mechi zako za nyuma ziache, jitambue, badilika, acha mazoea, jifahamu. Bali linsanu ala nafsihi basira, jifahamu umekalia kiti gani na una wajibu wa kufanya yapi. Mimi hapa shekhe wa kata, ala, hii kata yangu wote najua shekhe wa kata. Je, natakiwa kufanya yapi kupata radhi za Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad na Waislamu wanifahamu kama mimi ni kiongozi wa dini? Haya ni mambo ya kutumia akili sana kabisa kabisa. Kwa hiyo inaadhiniwa adhana, usikubali shekhe wa kata uko katika kijiwe unapiga stori. Dun, Mwenyezi Mungu anakuona. Laka ain walinnasi ayun, jicho lako wewe ni moja, lakini macho ya watu ni mengi. Wewe unafanya Watu ndio shekhe wetu wa kata yule, au ndio mwenyekiti wetu wa Juvikiba yule, mtazame. Yaani watu wanaingia kuswali, wewe unapiga story kwenye kijiwe. Acheni, utengenezeni Uislamu kwa tabia, na tabia ni kitu muonekano, tabia ni kitu muonekano kwa wale jamii unaoishi nayo. Kwa hiyo inshallah yalikuwa ni maneno yangu hayo machache sasa kama utangulizi, lakini baadaye msichoke na hivi vikao vyangu, kwa sababu binadamu hivi vikao ndio vinatengeneza mambo. Utakaa na wale watu ambao wanakusikiliza, wanakufuata, hukutani nao, huwaiti, huwaulizi, wanashindwa kukuelewa. Wanasema mimi nimebadilisha mfumo, hivi vikao tutakuwa tunaitana kidogo, lakini tutavifanya kwa mukhtasari, kwa sababu kuna mtu hapa, yule mzee anatoka Pemba Mnazi, kwa wapi? Yuko wapi? Kata nani Kigamboni, Pemba Mnazi. Hebu simama mzee. Nyie Pemba Mnazi mnapajua?
Kilomita 60 kutoka Feri.
Yaani pale feri pale. Mimi siku moja nilikwenda kwenye ziara huko. Nikauliza hii Kigamboni au niko nani hii? Yaani Zanzibar au kwanza tunakwenda hatufiki. Pemba Mnazi yuko wapi mzee? Huyo hapa. Sasa unapata faraja kama kiongozi wa mkoa, unamwona mtu mzima kaacha mambo yake, kaacha shughuli zake, ametoka Kigamboni mpaka kufika huko ni kilomita 60. Kilomita 60 hapa na Mlandizi, eh? Bagamoyo. Kaja. Amekuja. Tukienda hivi tutafika. Tukienda hivi babangu nakushukuru bwana. Nitakusimamisha, samahani kwa utu uzima wako kukusimamisha mbele za watu, ni kuleta mfano wa utiifu kwa baraza. Nakushukuru baba. Tukienda hivi tunafika. Sasa unaanza kujiuliza, kuna shughuli Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA hapa. Hebu fikiria mtu mashekhe mko kama wilayani hapa hapa Kinondoni au Ilala hamfiki. Hili linaniumiza, msilirudie. Limekaa vibaya katika mikono yenu. Moja kwa moja inaleta picha ya dharau. Alafu kuna ule umjini, ule Dar es Salaam ule, mimi naujua. Yani sasa ndio yale katika nini inaitwa ya Mheshimiwa Mufti, slogan yake yale sasa mazoea yale yaachike ili tufanye kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi msione nazungumza sana sababu nina hamu na nyinyi alafu nakupendeni. Yaani nina hamu na nyinyi alafu nakupendeni. Na moja kwa moja najua ndio watendaji wakubwa huko chini, kwa sababu asili ya jambo ni chini. Pakitengemaa chini pakakaa vizuri kwa watendaji wako, wanasema huku juu wewe unaanza kula kuku, unaanza kula kuku. Lakini huku watu wa chini hawaeleweki eleweki wanachokifanya, maisha yao haeleweki eleweki, kazi wanazozifanya hawazipendi, wanafanya kwa pretending. Nafahamu kujipretend? Maana yake kupretend, maana yake unafanya tu alimradi umefanya ili fulani akuone, lakini ile kile kitu hakiko moyoni mwako. Nataka kuondosha hiyo sumu katika mioyo yenu, inshallah Mwenyezi Mungu amjalie hivyo. Nataka zile kazi mlizopewa kwanza mzipende. Mmoja katika raha ya kazi, uipende kazi yako. Yaani usio unafanya bana wewe ndio tumeitwa twendeni tu bwana tukalimalize hilo basi. Sisi tunashughuli. Sitaki hivyo. Nataka mkisikia mwito wa baraza mje huku meno yenu yanafunuka, yanacheka, yanaona raha. Ndio shida yangu, tupelekane hapo na Mwenyezi Mungu inshallah atanijalia. Kwa hiyo tunataka kulitengeneza baraza na Waislamu chini, lakini msimamo wangu tuheshimuni baraza, kwa sababu ndilo lililotuweka. Baraza Kuu la Waislamu ndilo lilotupatia mabuku ya kuozesha. Baraza Kuu la Waislamu ndilo ambalo linatambua uwepo wako wewe shekhe wa kata. Vipi baba yako anakuita huendi? Baba aliyokupa kiti kalia hapa anakwambia mimi nakuita leo, wanasema mimi siendi, nimezoea kutokuja. Na kuombeni sana jambo hilo msilifanye. Mfanye mwitiko wa baraza, narudia tena kwa mara ya pili, kwa nguvu zote insha Allah. Kina mama, si mnamjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokelewa pale Madina na kina mama kwa tala albadru alaina. Basi inshallah hakuna jambo linasimama bila nguvu yenu kina mama. Sallu ala nabi.
Msalieni Mtume, sallu ala nabi. Inshallah. Wale watu niliwaambia tukawanunulie wageni wetu soda wako wapi? Hazitushindi soda za watu wawili watatu hizi. Walete watu soda, na kama kuna keki watu walete, wachangamke. Ukiona unatoa salamu watu hawaitikii kwa nguvu, ujue kuna hali mbaya tumboni. Wa jumuiya mbalimbali. Sasa maulidi ya uwanjani, sasa maulidi ya Mtume Muhammad. Sasa sisi tumepewa bahati kubwa, maulidi ya kitaifa kupewa ni ishma kubwa katika mkoa. Kwa hiyo ishma hii tuibebe, tuisimamie. Tunatakiwa viongozi wote sasa wa mkoa wa Dar es Salaam kuhudhuria bila kuchagua, mimi nitakwenda kwenye maulidi la. Sasa narudi kule, kuna wakuja mashehe wa nchi nzima ya Tanzania, wanakuja mashehe wa wilaya nchi nzima ya Tanzania, wanakuja wenye viti wa nchi nzima ya Tanzania, makatibu wa nchi nzima ya Tanzania. Alafu wewe shekhe wa kata wa Dar es Salaam huji kwenye zafa. Jamani, jamani, mambo mengine tupime kidogo, mambo mengine tupime. Wewe shekhe wa kata katika wilaya hizi hizi Dar es Salaam huji kwenye zafa. Na kuna jambo ambalo ili tamko nalitoa kwa niaba ya baraza kwa kupitia ofisi ya shekhe wa mkoa, hakuna ruksa, sio ombi, siku ya maulidi ya kitaifa Mnazi Mmoja, shekhe yoyote wa kata wala wa wilaya kwenda katika shughuli nyingine ya maulidi kinyume na ile. Sikuna
Sallallahu alaihi.
shekhe wa wilaya, shekhe wa kata au muhusika katika baraza, tamko la mkoa, hakuna ruhusa kuhudhuria hadhara nyingine kinyume na ile pale ya Mnazi Mmoja. Shekhe yoyote atakayefanya hivyo namsimamisha. Shekhe yoyote huyu atakuwa ameendana na kinyume na baraza, amekwenda kinyume na matakwa ya baraza. Hatuwezi kufanya shughuli ya kitaifa Mnazi Mmoja. Sasa mimi na shughuli yangu kule nani hii kibada, hakuna. Hakuna. Shekhe yoyote atakayefanya hivyo namsimamisha moja kwa moja, kwa sababu katika mwenendo wa kufanya kazi nidhamu lazima iwepo. Naongopa? Mbona mnijibu? Hiyo ngumu kidogo, imechoma hiyo eh? Wakati mwingine unatia asali na chumvi. Nasema hivi, katika kuendesha hata nyumba au taasisi nidhamu lazima iwepo. And